Lakini kwa ujumla mipango yetu ya baadaye kama soko la bidhaa, mojawapo ni kuendelea kuboresha zaidi mfumo wetu wa mauzo. Sasa hivi ukiangalia mfumo wetu, malipo yanafanywa na vyama na tunataka tuongeze ile efficient, ule ufanisi, kwa maana kwamba unapouza mauzo yafanyike kwa haraka, lakini na malipo yaweze kufikia wakulima kwa haraka na kwa njia salama zaidi. Lakini pia katika evolution ya soko la bidhaa, sasa hivi tunauza mauzo ya papo kwa papo, hizi physical commodities ambazo ziko kwenye maghala. Lakini tunakoenda mbele na kuendana na development ya masoko ya bidhaa duniani, tunatarajia pia kuwa na mauzo ambapo mauzo yanafanyika leo, makubaliano leo, kwa maana kwamba bei na kiasi cha mzigo utakachotolewa nakubalika leo, lakini utekelezaji unafanyika baadaye, say labda baada ya miezi 3 au siku 90, ambapo upande uliouza utatoa ile bidhaa na upande ulionunua utalipia ile bidhaa. Hizo tunaziita kama futures contract kwa lugha ya Kiingereza, ambao lengo lake kubwa sana ni kusaidia wakulima kwa maana wazalishaji, lakini pia processors au wenye viwanda kujikinga na athari hasi za bei, kwa sababu mzalishaji muda mwingi anahofia kwamba bei ya malighafi baada ya miezi 3 itapanda. Vile vile mkulima hofu yake kubwa ni kushuka kwa bei, anaona labda baada ya miezi 3 labda bei ya mazao aliyolima yatashuka. Kwa hiyo ukawa na futures contract ile inasaidia kutoa kinga ya bei, kwa maana kwamba kila kitu tunakubaliana leo. Kwa hiyo kama leo ni mwezi wa 8, unajua kabisa ikifika mwezi wa 10 mwishoni nimelima labda nimepata tani 2 na bei tukubaliana ni bei ya shilingi 2,000. Kwa hiyo unaweza ukajua exact ikifika mwezi wa 10 utapata kiasi gani.